Jua tena huko kimeumana, kimeumana, hakuna ile bebi nitumie na ya kutolea, maana ya kutolea ndio inakatwa kabla hujatoa. Utakuwa nami Sasha Harris, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Ungana nami tukawasikilize wadau.
Kwa jina naitwa Ali Hassan Simai, natokea Makunduchi, ni mkazi wa Kwerekwe. Kwa mtizamo wangu, kupandishwa kwa miamala kumeleta athari kubwa, hususan kwa jamii ya chini au maskini, kwa sababu watu wengi ukiangalia tabaka la chini ni kimbilio lao kubwa, yani la kutuma hela au kwa kutumia hela manake. Kwa mfano mtu ana uwezo wa kumtumia mzazi wake au kwa upande wangu mimi tu naweza nikatuma hela nyumbani Makunduchi huko kupitia miamala ya simu, kwa sababu ndio hivyo, tabaka letu ni la chini, hatuwezi tukaenda mabenki. Kwa mtizamo wangu ndio hivyo. Kwa hiyo naiomba serikali maana yake iangalie upya swala hilo, kwa sababu athari zake ni kubwa. Maana mie nimeangalia kwa upande fulani, juzi nimepekua simu nikaona vipengele namna walivyopandisha sio mbaya, kwa sababu serikali inatafuta kodi ndiyo ili ifanye maendeleo, lakini imepandisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtizamo wangu mie, serikali naiomba iangalie upya swala hilo, ikiwezekana ipunguze. Asante.
Kwa jina naitwa Faraji Naoza Ali kutoka Makunduchi. Napenda kuzungumzia swala hili kwa upande wa athari kwamba kupandishwa kwa miamala katika mitandao ya kijamii, hili ni swala limepelekea kuongezeka kwa umasikini katika nchi yetu hii. Vile vile kunapelekea kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii kama vile kulipa masuala mazima ya umeme au masuala mazima ya kodi tofauti tofauti ambazo yanatumia miamala hii. Vile vile ili swala kupandishwa kwa miamala naweza kusema kwamba litapelekea wanafunzi wengi kufeli, kwa sababu tumeona sasa hivi dunia imejaa utandawazi. Kama vile kwenye ma university, academy tofauti tofauti, wanafunzi tunategemea MB ambazo zinatusajilisha sisi kufanya kazi kwa urahisi. Sasa kupandishwa kwa miamala, hata kupandishwa kwa masuala mazima ya MB, hii limepelekea wanafunzi kuwa katika hali ngumu katika kufanya harakati zao. Kwa hiyo napenda kuishauri jamii kwamba kuishauri serikali kwamba pia jamii, kwa upande wa jamii, hili swala tulipigilieni kelele serikali ili waweze kuliangalia, je, watatusaidia vipi? Vile vile na serikali nayo inaiomba ituangalie sio wananchi. Je, hili swala linatupa benefit gani na limitation gani? Bila shaka nikienda kwenye direct kwamba linatupa hasara kubwa, isipokuwa serikali wazidi kulipigia kelele hili swala kwamba hivi vifurushi vishushwe bei ili wananchi tuweze kufanya harakati zetu kwa utulivu na kwa amani. Asante sana.
Kwa jina naitwa Samueli Sakita, ni Masai, natoka Arusha Monduli. Nafanya biashara hii ya kimachinga. Kwa kweli hii muamala simu ambayo tunazungumzia sasa hivi, kwa kweli tunaumia sisi. Kwa sababu gani? Pesa ambayo inakatwa sasa hivi ni pesa nyingi sana. Ukijaribu hata kumtumia mama hiyo nyumbani, kunakatwa hela nyingi sana. Na hizi biashara tunayofanya, tunatuma mizigo kwa mfano Dar es Salaam, ukituma unachajiwa pesa nyingi kwa sababu ya hii muamala nyingi ambayo zinakatwa. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, atusaidie, aongee na hawa watumishi wake wa wakala, atusaidie kupunguza kidogo, maana tunaumia sana sisi. Sio mimi tu, ni wengi, watu wengi sana wanalalamika sana kwa sababu ya hii pesa zinazokatwa nyingi sana.
Mimi naitwa Muhammad Waziri.
au unaweza ukaenda ukawa nice. Swala hili nikisema nilizungumzie kwa upande wangu binafsi, hakuna ambaye anaweza akaongezewa kodi hapo akafurahi. Kila mwenye kuongezewa kodi lazima ahuzunike, kwa sababu yeye ndo anayetoa. Kwa hata mimi mwenyewe ni swala ambalo limenishtua na limenitia huzuni, kwa sababu mimi mwanafunzi wa chuo. Kwa kwenye utoaji wa pesa, pesa nikitumiwa manake itabidi wanaonitumia pia waongeze. Sasa watatoa wapi za kuniongezea? Na maisha tayari tulishazoea. Sasa kwa upande wangu limeniumiza. Ushauri wangu mimi, kama inawezekana bora waache hivyo hivyo ili tuzoee, lakini kama haiwezekani wasitishe.
Naitwa Fatma Mohamed Chumu, natokea Mpendae. Hili suala la kuongezwa muamala katika serikali tumelichukulia vizuri, kwa sababu hatujui vipi serikali imechukulia hili jambo, pengine lina manufaa mbele au litatuletea maendeleo zaidi katika serikali yetu.
Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, kama hapo nilivyokuambia mwanzo, mtaani kimeumana. Nadhani umeona mwenyewe jinsi gani wadau wamelipokea swala hili la kupandishwa miamala ya simu. Ulikuwa nami Sasha Harris, mwanahabari